Siku ya pili, siku ya Jumanne asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi yako inakuendea vizuri, umeamuka kama umeweza na kubarikiwa na umeweza na kuendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwa hii asubuhi yote niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha msaada kwetu, kipindi ambacho yani watumishi wa Mwenyezi Mungu huwa wanaendelea na kututia moyo katika hii safari. Na hii asubuhi tunaendelea na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo jana, ambaye anajulikana kama Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, ambapo kwa asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu. Pia nawe mtazamaji wetu utakuwa ni wa baraka kwetu pia. Kwa asubuhi ya leo, karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, mara tena ninasema karibu. Matumaini yangu nikiamini ya kwamba usiku wote umekuwa mwema na hakika Mungu ameweza kukubariki na asubuhi ingine, siku njema, siku yenye baraka. Ninakukaribisha katika neno letu la siku. Ni matumaini yangu ya kwamba utabarikiwa katika neno letu la siku ya leo. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umeweza kutubariki nayo. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana utaweza kubariki. Ni kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Bwana, ninaomba ili neno lako likaweze kuwa neno la baraka kwake, na hakika Bwana ukaweze kumsaidia na ukaweze kunena naye, na neno lako likaweze kumtia nguvu na hata katika maisha yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 45 tufike mstari wa 48. Samueli wa kwanza kifungu cha 17 mstari wa 45 tufike mstari wa 48. Na tusome neno la Bwana kwa pamoja. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Mtazamaji, lengo letu la asubuhi ya leo ni kuwa na ujasiri wa kuleta mabadiliko. Ujasiri wa kuleta mabadiliko. Kama vile tulivyosoma katika neno letu la siku ya asubuhi ya leo kuhusu mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye tunamjua alikuwa ni kijana ambaye katika ujana wake Mungu alimchagua ili akaweze kuwa kiongozi, ili akaweze kuwa mfalme wa kundi la Israeli. Na tunajua ya kwamba huu ni wakati ambao hata kabla Mungu hajaweza kumchagua, alikuwa tu katika moja wa jamii ya baba yake, ambaye alikuwa ni kijana wa mwisho katika jamii hilo, ambaye tunajua ya kwamba kama kawaida kuna watu ambao wanadharauliwa katika familia na watu wanawaona ni kama hawataweza kufanya mambo, hawataweza kufanya jambo la kushangaza.
Lakini mtumishi wa Mungu Daudi, ambaye ninaweza kusema ya kwamba alikuwa amechaguliwa na Mungu hata kabla hajazaliwa, na Mungu alikuwa anajua ya kwamba ataweza kuwa kiongozi. Kwa hivyo Mungu akaanza kumwandaa bado akiwa kijana, na kwa sababu alikuwa ni mlinzi, alikuwa analisha kondoo wa baba yake. Mungu alijua ya kwamba ataweza kumchagua ili akaweze kuwa wa kupigania taifa lake la Israeli. Na katika neno letu la siku ya leo ambayo tumelisoma, tumeona ya kwamba Daudi, huu ulikuwa ni wakati ule ambao Sauli alikuwa mfalme, na alikaa na akaona ya kwamba Waisraeli walikuwa wamepigwa sana na kuuliwa na Wafilisti. Na mtumishi wa Mungu Sauli ambaye ndiye alikuwa mfalme wakati huo akauliza ya kwamba ni nani atakayesimama katika pengo ili akaweze kulipigania jeshi, akaweze kulipigania taifa la Israeli. Na watu wakawa wakijaribu, lakini tunaona mtumishi wa Mungu Daudi alipopata huu ujumbe alijitolea, na ni kwamba Sauli ijapokuwa hakuwa anamjua vizuri. Tunaona katika maandiko, ukisoma Biblia unaona ya kwamba alipojitokeza mbele ya Sauli, Sauli alimtazama na macho ya mwanadamu na akaona ni kijana mdogo sana, na alikufikiria ya kwamba Daudi huenda akaweza kushindwa na vita, kwa maana alikuwa kijana mdogo sana, lakini akakosa kujua ya kwamba huyu ni mteule wake Mungu, na aliteuliwa na Mungu ili akaweze kulipigania lile taifa la Israeli katika vile vita pamoja na adui zao Wafilisti. Na tunaona ya kwamba katika mstari ambao tumesoma asubuhi siku ya leo, tunaona ya kwamba Daudi alipomkaribia yule Goliati ambaye ndiye alikuwa anatisha sana, alikuwa anaonekana mtu mkubwa, mtu ambaye alikuwa amejihami, mtu ambaye alikuwa amejifunga vizuri katika vita. Lakini Daudi ambaye alikuja kwake alikuwa tu ameshika manati katika mkono wake, na alijua ya kwamba katika ule uwezo, si ati ya kwamba ni uwezo wa mwili, si ati ya kwamba ni uwezo wa damu, si ati kwamba ni uwezo wa nyama, lakini nguvu ama mwili, nguvu za mwili. Lakini alimwambia yule Goliati ya kwamba, mstari wa 45, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina ya Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Goliati alikuwa ametukana Mungu wa Israeli, na Daudi alijua ya kwamba huyu ambaye anamtukana Mungu asiyemjua, akamwambia ya kwamba ijapokuwa umenikujia na mikuki, ijapokuwa umenikujia na fumo, ijapokuwa umenikujia na upanga, mimi nimekujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa na quality moja, alikuwa na ujasiri. He was courageous. He was full of courage, and the courage that he had ilileta mabadiliko katika Israeli. Na hivi ndivyo tunazungumzia asubuhi ya leo, ujasiri wa kuleta mabadiliko, ujasiri ambao unaweza kuleta mabadiliko. Kumbe ujasiri ni kifaa ambacho kinafaa na hata kwa mtumishi wa Mungu, kwa maana Daudi alikuwa na ujasiri. Hebu muone, anjavalia mavazi ya vita, anjakuja na mikuki, anjakuja na ngao, lakini anasema ya kwamba nimekuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Ujasiri wa Daudi ni ujasiri ambao unatupa sisi kama Wakristo tukaweze kuelewa ya kwamba kama nikiwa na ujasiri ninaweza kuyashinda mambo magumu sana, ninaweza kushinda vita na hata vya kiroho. Kwa maana ujasiri ukiwa ndani ya Mkristo, ujasiri ukiwa ndani ya mpendwa, anaweza kufanya mambo makuu. Tazama jinsi Daudi alivyofanya. Ujasiri huu, alikataa kuvaa mavazi ya vita, lakini akasema ya kwamba ijapokuwa mikononi mwake alikuwa na jiwe na manati, akasema ya kwamba ninajua hakika lile jina la Bwana nikilichanganya na ili jiwe nitaweza kumshinda huyu Mfilisti. Ndivyo ilivyo hata kwetu sisi kama Wakristo. Sometimes we encounter big mountains that stand before us.
Wakati mwingine tunakabiliana na mambo magumu sana katika maisha, bali ujasiri unaweza kutuwezesha ili kuvuka na kupanda hiyo milima. Ninataka ukaweze kuelewa ya kwamba kama hautakuwa na ujasiri katika maisha haya, kama utaweza kuwa na ujasiri, hautaweza kuleta mabadiliko. Tazama kijana mdogo kama Daudi alileta mabadiliko kwa sababu ya ujasiri. Mtu ambaye alikuwa tisho, Goliati, kwa Waisraeli, wakimsikia anakuja walikuwa wanaanguka karibu kufa. Lakini Daudi kijana mdogo ambaye alikuwa na ujasiri anakuja kwa jina la Bwana. Wakati mwingine inastahili kwako wewe unajihami na unasema ya kwamba kwa jina la Bwana wa majeshi kama Daudi, ninajua ya kwamba nitalishinda hili jambo. Kwa maana ni Mungu ambaye anatutia nguvu. Kwa maana ni Mungu ambaye anatuwezesha ili tukaweze kuyashinda mambo yote ambayo ni magumu mbele yetu. Sometimes people look for help from all sides without a fail. Tunajaribu mambo, tunajaribu kutafuta msaada kwa njia zote, kwa mambo yote, kwa watu wote, tukaweze kuona ushindi, lakini wapi? Tunaweza kuanguka. Kuna wakati mwingine mtumishi wa Mungu unaweza sema ya kwamba you can be the hope of the people who are waiting for. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa msaada kwa watu. Unaweza kuwa msaada kwa watu. Kuna watu ambao wanakungoja, wanangoja waone ujasiri wako. Simama na ujitie ujasiri ili ukaweze kushinda vita. Kama unaweza kushinda hii safari, kuna watu wanakutumainia sana. Kuna watu ambao wanakutazama wanasema kupitia kwake tutaweza kupata msaada, kama vile Daudi alivyofanya. Believe in yourself and take a bold step to move forward. Jiamini wewe na uchukue hatua ya kwenda na mbele. Jiamini wewe na uchukue hatua ya kwenda na mbele. Wachana na uoga, tua na ujasiri. Na jambo la mwisho, when we take courage to make a difference, God moves in and gives us the much needed victory. Tunapochukua ujasiri, Mungu yeye mwenyewe anaendeta pamoja nasi na analeta ule utofauti, na anatembea pamoja nasi na anatutia nguvu na anatupea hata uwezo na ushindi. Daudi alikubali aenende pamoja na Bwana. Kubali kuenenda pamoja na Bwana. Mpendwa mtazamaji, usiende peke yako, enda na jina la Bwana wa majeshi na utaweza kupokea nguvu. Mfano mwingine ni wale wakoma, wale watu walikuwa na ukoma, walipotembea na Mungu, uwezo wa Mungu ulienda pamoja na wao. Hata hivyo, hata kwako inawezekana. Jitie nguvu, kuwa na ujasiri na utaweza kuleta mabadiliko katika mambo yako. Bwana akubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako takatifu. Asante ni kwa sababu umenena na mtazamaji asubuhi ya leo. Ni kweli ujasiri unaweza kuleta mabadiliko katika mambo tofauti. Mungu ishe milele, naomba ukampe mtazamaji kuwa na ujasiri ili akaweze kuona mabadiliko katika mambo yale ambayo yamemlemea, milima na mabonde, mambo magumu ya kimaisha ambayo alikuwa anaona ya kwamba hataweza. Ujasiri uingie katika moyo wake ili akaweze kuupokea ushindi na uwezo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bariki, msaidie na enenda pamoja nawe. Asante Bwana, ni kwa sababu umenena nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki nawe pamoja nawe. Shalom.
Ujasiri wa kuleta mabadiliko. Wakati ambapo unasikia neno ujasiri, huyo ni mtu ambaye hana uoga kamwe, na kwa wakati wowote ule hawezi akauziwa uoga. Basi tumeweza na kufundishwa na kujua ya kwamba wakati ambapo tunaendelea na kutafuta kuleta hayo mabadiliko ambayo ni mema, tunaweza kupatana na changamoto za aina mbalimbali. Unaweza kupatana na milima na mabonde. Yani milima na mabonde, milima inakuwa mbele yetu, zinakuwa ni changamoto za aina mbalimbali. Unaweza kuwa hata unakataliwa na watu ambao wanakujua. Unaweza kuwa watu wanakuongelea mengi ya kukuvunja moyo. Wanaona ya kwamba hilo haliwezekani. Wanaona ya kwamba wewe hauwezi kamwe.
Na unaweza kuwa, yani watu wametafuta msaada kwa wakati mwingi sana, na yani wanatafuta huo msaada na wanakuja kuukosa baadaye. Na pia unaweza kuwa ni yule ambaye yani watu wametafuta huo msaada wakaukosa, na unaweza kuwa wewe ndiwe msaada kwao. Hivyo basi unafaa na kujiamini. Uwe na ujasiri, uwe mjasiri kabisa. Usimame imara bila kuangalia kando kando, bila kusikiliza ni yapi ambayo watu wanaongea juu yako, wamekuvunja moyo kiasi gani. Yani unajipia moyo, unaendelea na kusimama na unajiambia, unajininia, yani iwe namna gani utaendelea mbele. Utaendelea mbele, maana unaweza kuwa wewe ndio msaada ule ambao watu wanahitaji kwa wakati huo. Hivyo basi endelea na kujiamini ili ukaweze na kuleta mabadiliko yaliyo mema. Jiamini na uweze kuamini Mwenyezi Mungu pia. Umuombe kila wakati ili aweze kuendelea yani na kukuongezea nguvu siku baada ya nyingine. Ukaweze kuendelea na kupokea nguvu mpya. Ukaweze kuendelea na kupokea pia huo ujasiri ili ukaweze kukamilisha yale Mungu ameweza na kuweka ndani yako. Kama ni kuongoza watu wake, kama ni kuwa katikati na kusimama na kusema na kusimama kidete na kusema ya kwamba ili alifai, ili haya ndiyo yanayofaa. Mwenyezi Mungu amenena hili, Mwenyezi Mungu ameweza na kunikabidhi yani haya, na nitaendelea na nitajipea nguvu ili nikaweza na kuona ya kwamba kile Mungu alichoweka ndani yangu kikikamilika vema. Na ukimtumainia utaweza na kumaliza vema, na utaweza na kuleta mabadiliko ambayo maybe watu wa Mungu wanahitaji kwa wakati huo. Pastor, barikiwa sana. Umeweza na kututia moyo, umeweza na kututia nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo umeweza na kutubariki nalo kwa asubuhi ya leo. Mungu na akubariki. Uwe na siku ambayo imebarikiwa pia. Pia nawe mtazamaji wangu, Mungu azidi na kukubariki, Mungu azidi na kukulinda, na Mungu aweze na kukubariki na neema yake. Shalom.